Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Imeenea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wachezaji wetu au baadhi ya wachezaji wameweza kuvunja mikataba na klabu, lakini nataka niwahakikishie na niwaambie mashabiki wa Yanga kwamba watulie, wawe watulivu katika kipindi hiki, kwa sababu uongozi utatoa taarifa rasmi katika siku hizi zinazokuja. Hatuwezi kuwa tunatoa taarifa tu kwamba wachezaji wameendelea au wameendelea. Yanga tunataka kufanya kazi, uwezo wa kufanya kazi, na utaratibu huo ndio tunaofuata kuja kutoa majibu ambayo yatakuwa na uhakika zaidi.
Huyu ni Hassan Bumbuli, ni afisa habari wa mawasiliano klabu ya Young Africans, akisema kwamba Wanayanga watapaswa kutulia kwa kipindi hiki ambacho viongozi watatoa majibu ya hiki ambacho kinaendelea. Na majira jioni Young Africans imeonekana ikivunja ikikata miti kwenye uwanja ule wa Kigamboni ambao ulikuwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa kama mambo yako hivi, tuache kama ilivyo. Bila shaka
Kwa sababu timu ya wananchi na wananchi, basi nafikiri kuna ulazima mkubwa zaidi wa kueleza kinachoendelea ibada Kukata miti katika shamba, katika uwanja wao wa Kigamboni.
Naam. Kigamboni.
Hata Simba yeye miaka mingi iliyopita, nakumbuka kipindi hicho alikuwa afisa habari wa Simba alikuwa ni Mzee Mkamwa na Hussein Seki. Kutoka mbele ya kamera na microphone akahamasisha na Simba kule akatokea bunge, lakini leo hii naangalia Simba tayari wana viwanja kadhaa. Kwa hiyo nafikiri ukataji wa miti wa Yanga
Wanataka kujenga uwanja
miaka 4 5 labda mbele. Au hata 10 mbele wanaweza kuwa na uwanja mzuri kwa mzuri.
Lakini wakati huo klabu ya Yanga ipo kule mkoani Kigoma na itakuwa na michezo miwili ya kirafiki ya kujipima nguvu kabla ya kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi kuelekea mchezo wa tarehe 4 mwezi wa kwanza dhidi ya klabu ya Simba. Hassan Bumbuli anarejea tena hapa kuelezea kuhusiana na maandalizi hayo huko mkoani Kigoma.
Nimerejea leo naanza mazoezi, kwa hiyo maandalizi mengine ni kwamba baada ya hapa tunakwenda Kigoma, tuko na mechi mbili ya kirafiki. Tunashukuru sana mashabiki wa Kigoma wamepokea viongozi wetu vizuri, na tunaamini kwamba timu ikienda watajitokeza kwa wingi, wataipokea kwa shangwe, kwa sababu hawajaiona muda mrefu. Kwa hiyo tulipeleka Kigoma kwa kuzingatia kwamba wenyewe timu haijafika muda mrefu sana.
Wengine wa kimataifa walikwenda kuwasalimia ndugu zao huko, vipi, wamesharejea?
Hawawezi kurejea leo tu, yaani unajua safari ya kimataifa inatumia siku 2. Watu wapumzika wapumzika weekend. Wao sasa wengine wamesema jinsi wataungana na wenzao kuanzia tarehe 13, 14. Kwa hiyo wao tutawakuta Dar es Salaam, baada ya kurejea tutaenda Kigoma.
Na Kigoma mnacheza michezo mingapi ya kirafiki?
Kigoma tunacheza michezo miwili, tunacheza na timu inaitwa Nyamgongo FC, lakini pia tutacheza na Mbao FC. Na mchezo wa kwanza utakuwa tarehe 13 na mchezo wa pili utakuwa tarehe 14, na baada ya hapo tarehe 15 timu itarejea Dar es Salaam.
Kwa hiyo timu bado haijasafiri kwenda Kigoma, na tarehe 13 kama ambavyo amezungumza Nyamgongo FC ya huko mkoani Kigoma, alafu pia watashuka tena dimbani.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.